Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanasema kwamba penzi la Harmonize pamoja na Kajala si tu lile la kwenye makamera, si tu lile la kwenye Instagram.
Yep. Kwa sababu watu wanaamini, wanakuwa wanasema kwamba hivi penzi lao wanakuwa wanajiandaa ili kuja kutupostia mitandaoni ili watu kuwatetemesha.
Okay. Okay. Okay.
Kumbe kuna vitu vingine vinafanyika nje ya kamera, mapenzi yao wanaonyesha ambayo ni mazito zaidi.
Na bado ni mazito zaidi kuliko hata ya kwenye kamera.
Maanake wanapendana. Unajua wanaweza kuonyesha kwamba mnaigiza mnapendana, mnakuwa tupige picha hapa, tuchukue video kama vitu tunakumbatiana nini, watu tuwaumize. Lakini kumbe ili wanaposti mtandaoni watu wajue wanapendana sana. Kumbe hata bila kuposti nje ya kamera sasa yani watu mapenzi yao ni moto.
Nali hii hapo manake ya, mimi akili imenijia moja kwa moja kwa Uchebe na Agnes.
Oh, yeah. Guinness ndio walikuwa wanafanya la kwenye kamera, wanafanya ili sisi kutuaminisha kwamba wanapendana.
Lile sasa ndo alikuwa penzi la kwenye kamera.
Uchebe kapata mpenzi mpya, kuitana mume wangu, mara nini nini, yani ile kutuaminisha da sasa Uchebe kapata, yani kidogo tu ameachana kapata mwanamke mwingine. Tukaanza kusema kwamba wote walikuwa wanasalitiana. Uchebe alikuwa anamsaliti Shilole na Shilole alikuwa anamsaliti Uchebe kwa sababu muda mfupi wote wamepata wapenzi. Kumbe Uchebe alikuwa hajapata mpenzi, alikuwa anafanya tu kiki. Kwa ndio mapenzi ya kwenye kamera ili kuonye
Mapenzi ya kwenye kamera kwamba nyuma ni malipo yanaendelea.
Yanaendelea. Baada hapo zikishazima tena mnakabana, nombe langu. Siwezi mimi video hiyo kila mtu ifutwe.
La sivyo hiyo video ifutwe.
Nimeshaona kila mtu asivyo wananiongelea si nini mpenzi wako, nombe langu. Kwa ndio mapenzi ya kwenye kamera. Kina Harmonize hawako hivyo.
Lakini sasa kwa Harmonize na Kajala kuna washakunaku wameweza kufuatilia hili penzi nyuma ya kamera na kuaje, na wamekuja na ushahidi.
Yani manake wamechukua matukio ambao washikaji hawajielewi, hawajui kinachoendelea. Wenyewe wanaenjoy maisha yao, wanakula bata, lakini kuna watu wametokea pale katikati, mashilawadu, mapapalazi.
Mashilawadu. Sasa hivi kila pembe ya Tanzania kuna waandishi wa habari.
Kila sehemu, kila sehemu.
Ukinunua kitumbua Superstar unapigwa picha.
Yani wakianza tu wakiona tu hata mtu star na mtu fulani hata anafanana na star fulani, huyu sio fulani kweli, atakuwa ni yeye. Waanza kuchukua video, afu wanakuja kuposti, huyu sio fulani. Kwa sasa hivi ndio hivyo, waandishi wa habari, smartphone hizi siku hizi.
So wadaku bwana hapa kipindi wako Arusha huko, kuna mtu ambaye alikuwepo pale mazingira yale na akawa amechukua video pasipo Harmonize na Kajala kujua, na akawachukua video hii hapo kama ambavyo naiona.
Yep. Okay.
Sasa kwenye ile video maana yake ukija ukastopisha alafu kazoom, unaona kwa ndani utamkuta Harmonize amemkumbatia Kajala, wapo katika mahaba mazito, bila picha, bila kamera, bila nini, wao kama wao.
Okay. Kwa manake huyo watu wa Mbeya jamani.
Acha.
Ha? Unakuta ni mwenye wafanyakazi wa ile hoteli hata walipokuwa wamefikia au kwenye nani pale kwenye walipokuwa wameenda kutalii mbuga za wanyama, si Harmonize wenye cheko unafanya nini kwenye gari?
Au hata walinzi wale.
Kwa hiyo ila watu jamani wa Mbeya jamani.
Wambea ni hatari. Wambea ni hatari.
Haona hawalali.
Hawalali.
Haya bana.
Sasa hapo huyu hapa akaja akaandika kwamba hii ni kutoka live kutoka Arusha. Safari ya mbugani imeanza. Ili penzi sio kwenye kamera tu, hata nje ya kamera limepamba moto. Hapo amechukuliwa na kamera za mapaparazi wakiwa wao hawajui.
Kama alichukuliwa video, yaani yeye mwenyewe hajijui kama anachukuliwa, lakini hapo si ni kosa kisheria.
Yeah.
Kwa sababu hapo Harmonize anaweza akarudi kama ni kwenye hiyo hoteli alikuwa amefikia, akafungulia mashtaka.
Kwamba nani aliyenipiga picha?
Na nani aliyenipiga picha? Watasema wateja, hatujui sisi.
Kwa sababu kwamba hiyo picha mwanzo nikajua wapo kwenye daladala bwana. Kwa sababu kwamba P-Funk Majani anaangalia tu hii movie huku anaandika wimbo unaoitwa Konde Umeakanyaga. Siku hiyo wimbo, siku hiyo nyimbo ikitoka dunia nzima, nchi nzima itasimama.
Kwamba P-Funk anaangalia maendeleo ya penzi lao, au anasema kondom anaandika ngoma imeandikwa kondom umeakanyaga.
Konde Umeakanyaga.
Jamani, la watu mna mambo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba sijui kwa nini ila nawafurahia tu hawa watu. Kwa sababu kwamba sura zilivyojikusanya kama fungu la dagaa mchele. Anasema kwa eti jamani na mambo eti sura zilivyojikusanya kama fungu la dagaa mchele jamani. Kwa sababu kwamba kwani ile show yake ya Addis Ababa imeishia wapi jamani?
Si mwezi wa 5.
Ni mwezi wa 5?
Si mwezi wa 5 kitu kama hicho.
Kama sijasahau.
Huyu hapa sasa kwamba anajiuliza sana hili swali. Huyu sasa kwamba mwezi wa 5 nenda kaangalie. Kwa sababu kwamba bado ni mwezi wa 5 jamani, wataenda na Kajala. Kwa sababu kwamba mwezi wa 5, kwa sababu kwamba haya bwana jamani. Kwa sababu kwamba bado tuko vacation ya birthday. Hawa walisema watatrendi cha lazima hadi tufunge mwaka. Kwamba anasema kwamba hawa walisema watatrendi cha lazima hadi tufunge mwaka, sio?
Kwamba watatrendi kwa lazima hadi mwaka uishe.
Kumbe ndo kwa.
Nahisi kwa lazima.
Kwa lazima eti. Okay, hadi mwaka uishe, sio?
Hadi tufunge mwaka. Okay.
Mwingine akasema kwamba ukifa kwa stress bongo umejitakia mwenyewe. MB za buku tu unasahau yote.
Da, unakuwa unatembea tu kwenye page za unasoma comment, unafurahi, unaangalia angalia mapicha picha, unasema da, siku imeenda.
Kwa Instagram imekuwa kama vile kilevi.
Yaani sasa imeshakuwa vile ugonjwa. Mtu asipoingia Instagram anaona da, kuna kitu gani kinachoendelea leo? Kuna nini tena huko jamani? Nataka nijue nini, vitu kama hivyo. Watu wasipokuja kusikiza 2gether ndio hivyo, unasikia naumwa, ni sijasikia 2gether leo. Siku nzima hauna amani.
Mko wapi 2gether?
Jamani mko wapi? Tupo sisi jamani, tunaendelea kuwaletea mahabari yanayoendelea huko kwa mitandao. Kila kona, kila dakika.
Huyu hapa akaja akasema kwamba walivyokaa na miwani kama J Plus na Seba.
Tupo pamoja. Watu wana mambo jamani.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba Rayvanny ndo wakati wake huo wa kwenda kwa Paula. Kwa sababu kwamba ukute kaenda Next Level HQ. Sasa hivi wanachangamshana huko. Baba mkwe anasherehekea birthday yake. Kwa sababu kwamba wewe subiri tu chui anawinda mjini kama wao wameenda mbugani.
Kwa maana yake eti asivi ndo
kwa baba na mama akitoka
binti anabaki peke yake. Kwa hiyo inabidi nyama tuwe chui. Kama mmeenda kumtafuta chui polini, yana yupo mjini.
Yaani kama nyie mmeenda kusherehekea polini, yeye chui anawinda mjini.
Kusherehekea polini, Mnaona wakina chui polini, kuna chui mwingine amemwacha mjini. Ndio anaenda kumsambaza kula mtoto.
Huyo mwingine anasema kwamba jamani watu hawapoi. Sema this love unaweza ukajiua, kwamba unaweza ukajiua mtu kwa kweli. Mwingine anasema kwamba picha ya mwanzo sasa mwe ila kwamba wananogana sana hawa. Kwa sababu kwamba mnajua kwamba mnamjua yule manga akija kamata hiyo panya atajuta. Maana gani? Manga ndo nani?
Mwanga, si manga.
Kwa sababu kwamba mahaba ni uwe nigaragaze huyo mtoto wa mama mkwe naye anitoe japo hapo nje hata siku moja jamani.
Mama, mtoto wa mama mkwe.
Naye anitoe hapo nje.
Yaani mume wake sasa.
Yaani mume wake.
Okay.
Japo naye anitoe hapo nje jamani da. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.